إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu amejisifu akitufikishia ujumbe, anasema yarzuku man yashau bighairi hisab. Hii wallah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika majina yake matakatifu Ar-Razzaq War-Raziq, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mgawa riziki. Masuala ya riziki ya viumbe yako mikononi mwake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na amesema yarzuku man yasha, yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamgawia na kumruzuku amtakaye katika viumbe wake bighairi hisab. Kuna wale Mwenyezi Mungu amewapa vingi zaidi, hata hao wanaovimiliki walivyopewa na Allah hawajui hisabu yavyo. Wako watu Mungu amewapa wasaa katika hii ardhi, wana utajiri ambao hata ukawauliza utajiri wako ni kiasi gani, unamiliki pesa au thamani kiasi gani, anakwambia wallahi la adri, anakwambia wallahi, na hapa kwa jina la Mungu sijui. Na anakuwa wakati mwingine ni mkweli, akimaanisha ya kwamba huyu wakati unaniuliza kwa huyu muda tuko tunaongea, tayari viwanda vyangu viko vinaingiza mapesa, tayari maduka yangu yako yanaingiza mapesa, sijui idadi yake. Wako watu wako hivyo, na kuna wale Mwenyezi Mungu amewapa wasat, kati kwa kati, na kuna wale Mwenyezi Mungu amewapa vichache. Lakini kila kiumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria na amempa riziki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakosei. Kama alikupa vichache ni kwa sababu aliona vinaendana na wewe, na kama alikupa vingi ni kwa sababu aliona vinaendana na wewe. Usia wetu wa leo kunako hili, ili sote tuishi vizuri katika dunia hii ambayo tunapenda kukumbushana kwamba ni darul ibtilai wal imtihan. Dunia tunayoishi ni nyumba ya majaribio na ni nyumba ya mitihani. Ili tuishi vizuri, jitahidi ndugu yangu Muislamu, na kuhusia bila kusahau nafsi yangu, kuwa mvumilivu katika maisha yako, na hasa unapokuwa unapitia kipindi kigumu, kipindi cha mitihani, zidisha sana subira na ujiepushe sana kuigia wenzako, hasa kuna kwa masuala ya riziki. Jiepushe sana na kuwaigia wengine, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mmoja amempangia riziki yake. Ukiwaigia wenzako utajikuta wakati fulani ubinadamu utakukamata na kuanza kusema labda fulani nimekuwa naye pamoja lakini ananizidi, fulani nimemfunza kazi lakini leo ananizidi. Utaanza kuhisi kwamba labda wenzako wanakudharau na wanakucheka wakisema kwamba pato lako labda unalichezea, au kwa nini bado una nyumba ya zamani, au kwa nini bado hujawa kama wenzako na mlianzia pamoja. Matokeo yake sasa, ukifuatilia maisha ya wenzako utajikuta unaanza kukimbizana nao, unaanza kushindana nao. Madhara yanayotupata sasa, kama Mungu akufungulia uwe kama wao, utaguswa na maradhi ya husda ambayo neema ya wenzako itakuuma. Na haya maradhi yametuonya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithun sahihi. Mtume anasema iyyakum walhasada fa innal hasada yakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab. Jitengeni mbali sana na husda, tabia ya kuchukizwa na neema ya mwenzako, tabia ya kupendelea neema iliyokuwa kwa mwenzako iharibike, iondoke.
Havikosi. Jitengeni na tabia kama hiyo. Ukiwa na tabia hiyo, Mtume anasema inateketeza thawabu zako, mema yako, kama jinsi moto unavyoteketeza kuni.